Mulisikia nyai ati hi cousin.
Wanasiasa wanaitangwa waheshimiwa nchini Kenya, lakini hawajipatii heshima kabisa. Nataka uniambie huyu ni mtu ambaye unaweza sema unamheshimu, na usiweze kusahau ni mmoja wale chief advisor wa William Samoei Ruto, president wetu nchini Kenya, ambaye alichangia pakubwa sana kwa kuimpeach Rigathi Gachagua. Sikiza hii sauti uniambie kama huyu mtu unaweza muheshimu ama utamweka category gani.
Hi, cousin.
Anafika anasema hi
Cousins, hi.
Hi.
God have mercy upon us.
Mulisikia nyai ati hi cousin. Ukifika Ukambani hi cousin.
Mimi hapo nitawawachia tu comment section, nyinyi ndio mtaamua kama huyo ni mheshimiwa ama mtamweka category gani. Lakini sasa kuna video ingine iko hapa hivi so interesting ya Raila Amolo Odinga akicall watu waweze kutokelezea katika ile Sabasaba. Nataka kwanza usikize before ni analyze. Sikiza hii video.
Wamesema ati siku ya Saba Saba, tarehe 7 mwezi wa 7, Ijumaa ijao, Wakenya wote Kenya mzima watajitokeza na kusema ya kwamba enough is enough. Punda imechoka, punda imechoka. Kwa hiyo watajitokeza, Wakenya wote watajitokeza. Hello? Hello? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Nione kwa mkono.
Point number one, nikianalyze yako tuka clip. Hiyo ni clip ya kitambo. Yeah, alikuwa anazungumza kuhusu Sabasaba ya Ijumaa na this time haitakuwa Ijumaa. So hiyo ni video ya last year. So point number two ni alikuwa na njaa wakati huo. So alikuwa bado hajapata kile ambacho alikuwa anataka, because mbona kwa hivi sasa amenyamaza, na ndiposa pia uamini amenyamaza kabisa. Nataka usikize video ya wafuasi wake. So wame personalize hata hii maandamano ya Sabasaba. Imesemekana ya kwamba si ya watu kama wa Mlima Kenya ama sehemu zingine. Hii ni maandamano ya Wajaluo peke yake nchini Kenya. Sikiza wafuasi wa Raila Amolo Odinga wakizungumza kuhusu maandamano ya Sabasaba. Watch this video.
Wenye wataenda maandamano, muende maandamano ingine, lakini si Saba Saba. Saba Saba inakuanga yetu, tusigongane kwa barabara juu sisi tunatoka hivi tukienda hivi, tusikutane na watu wa Githurai 45. Nyinyi muongoje maandamano yenu 8 8. Saba Saba ni yetu. Hizo koti kubwa kubwa zenye mnataka kuvaa mkikuja hivi ati Saba Saba. Saba Saba ni maandamano ya Wajaluo na Waluhya. Hii maandamano ya Saba Saba hatutaki Wagithomo. Wagithomo waende Murang'a, mahali Mbuta Lukwanzo watakuwa ndugu yao. Sisi hatutaki ati Omondi Kariuki. Omondi Kariuki ati Njuguna. My friend, mimi nimekuja kujua kuingia kwa serikali ni tamu. Kama kitambo tulikuwa tunaenda maandamano, Wakikuyu walikuwa wanasumbuana tu na Kanjo hapa Muthurwa. Ati sasa Kikuyu anaweza wacha kuenda Muthurwa aende maandamano. For the first time kusikia Kikuyu amekula risasi kwa maandamano. Ati kuangalia jina, ati Mwangi wa Njoroge.
Yes, watu wakishiba hivyo ndivyo mambo yanakuwa, lakini mimi kwangu naweza sema Wakenya tunachezewa tu kiujinga, kwa sababu nchi haiwezi kuwa ni ya viongozi wale ambao wamechaguliwa. Tunasema kwamba Musalia Mudavadi na mtu kama Wetangula wakikula ati Waluhya wote wamekula. Hiyo kitu imepitwa na wakati. So I'm very sure Raila Amolo Odinga hao tu ni watu wachache sana ambao wanamdanganya ya kwamba bado wako nyuma yake, lakini 2027 watu wameamuka, watu wako so sober na wataonyeshwa maneno. Kuna video ya mtu kama Babu Owino anakuja kupita Raila Amolo Odinga na rate ingine kubwa, ama kwa ufupi yeye ndiye atakuwa the next Luo Kingpin. Nataka muone video akiwa kule Luo Nyanza katika mazishi ya Ojwang. Jinsi ambavyo alizungumza ni mambo baadhi ya yale ambao wafuasi wa ODM wanayapenda zaidi. Watch this video tukisonga.
Rule fails to apply, refer to rule number 1. Kwa hivyo penye polisi walisema ya kwamba Albert Ojwang aligonga kichwa kwa ukuta ya cell, hata police station yao ilijichoma.
Nikimalizia video yangu ya siku ya leo, nataka kuambia viongozi nchini Kenya wameshikana sasa dhidi ya ama kinyume na William Samoei Ruto. So unaona viongozi wale wote ambao walikuwa wamejiweka kando kama Alfred Matiang'i wamesharudi Kenya na sasa hivi wameshikana na kikundi cha opposition. Mtu kama Natembeya, mtu ambaye tulikuwa tunafikiria kwamba anafanya mambo kivyake, hata yeye pia ako ndani ya opposition. So mambo yamekuwa ni mazito, mambo ni mrama, mambo yameendea William Samoei Ruto kando kando, kinyume na jinsi ambavyo alikuwa amejipanga. Nataka tuangalie kando ya hiyo ziara jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Sikiza hii video tukisonga.
Hapa ground inasemaje? Hapa ni Vihiga. Pale kwa Musalia Mudavadi. Musalia anajua vile mnasema ama hana habari? Ana habari ama hana? Hebu mwambie Musalia, watu ya Vihiga mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji, aende asiende? Aende asiende? Mimi watu ya Mulembe Nation nataka kuuliza nyinyi, mtaungana na Wakenya wengine tutume Kasongo nyumbani? Unajua nyinyi jamii,
RIGGYG.
Watu wa Rwanda mjambo? Musangarire. Musangarire. Hapa ndio Rwanda. Nimekuja kutafuta makuzo. Hi cousins. Hi kuzo. Cousins hi. Hi cousins. Mumefurahi kuona kuzo wenu? Makazini wafike wasifike? Wapendane wasipendane? Wasonge pamoja wasisonge? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wacha nione salamu ya makuzo. Hi cousins, hi cousins. Mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground. Si ndio? Nasikiza wapi? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ni Vihiga. Pale kwa Musalia Mudavadi. Musalia anajua vile mnasema ama hana habari? Ana habari ama hana? Hebu mwambie Musalia, watu ya Vihiga mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji, aende asiende? Aende asiende? Mimi watu ya Mulembe Nation nataka kuuliza nyinyi, mtaungana na Wakenya wengine tutume Kasongo nyumbani? Unajua nyinyi jamii ya Mulembe, you are my cousins, si ndio? I've come to talk to my cousins. Nyinyi mumetumika vibaya for too long. It cannot happen. Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura kila mwaka. Mwingine anabeba kura yenu anaenda anauza. Nyinyi mnabaki hapa kwa mataa. Kwani nyinyi hamuna watoto wamesoma? Huyu Natembeya ni dume si dume? Huyu Malala ni simba si simba? Huyu Eugene ni kiongozi si kiongozi? Na mbona munaenda kwa broker kwenda kuuza nyinyi kwa meza ya kitaifa? Kwa nini nyinyi watu ya Wanyore na Waluhya wengine hamwezi patia hao viongozi wenu nguvu wakuje kwa meza ya kitaifa tuketi pamoja? Ndio mkuje direct. Mnataka kuja direct ama kwa broker? Mnataka direct ama kwa broker? Mimi naomba nyinyi hao viongozi wenu wazalendo, huyu gavana Natembeya, huyu Eugene Wamalwa, huyu Cleophas Malala, hawa ni wanaume kamili ya Waluhya. Mtawaunga. Imeuzwa na Kasongo, Weta Na Musalia wakiwa pale, si ndio? Imeenda haijaenda? Kama ni huyu Natembeya angekuweko ingeuzwa. Mumias imeenda, Pan Paper ilienda. Mimi nilikosana na Kasongo juu yenu because you are my cousin. Yeye aliandikania mkataba na Weta na Musalia, mtapata 30%, mtapata kilomita 100,000 ya ni mwongo si mwongo? Mimi nikaulizia nyinyi shares yenu, wakanifukuza ati mimi natetea makuzo wangu. Sasa wewe Weta na wewe Musalia, nyinyi ni viongozi ya hapa kwa Mulembe. Kilomita 100,000, 1,000 mlisaini na William Ruto ya lami iko wapi? Iko wapi? Sasa niulize nyinyi, si mimi nilikuwa naibu wa Kasongo? Si mimi ndio nilimtafutia kura? Mnajua yeye kuliko mimi?
Asanteni sana kwa kuwatch video siku ya leo, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please nakuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.